Kama sio miwili mitatu iliyopita, uliweza kufanikiwa kutoa nyimbo na kaka yetu kutoka Secular Music Barnaba. Unafikiria kutoa nyimbo nyingine na msanii mwingine ambaye hafanyi gospel?
Sasa Barnaba ndo aliyenicheki mimi, sio mimi niliyemcheki. Kwa hiyo I don't know kama kuna mwingine atakayetokea atanicheki na nikaangalia kwenye vigezo vyangu ambavyo nilishaga visema, sidhani kama nahitaji kurudia. Kama vitakidhi, itaonekana kweli tunachokiimba ni Injili na anayeimbwa ni Yesu na mtu halisi mwenyewe anayeimba. Mimi nitaangalia, je, kuna mbegu naipanda kwenye maisha yake, kuna msaada wote ambao utaendana na kile ambacho mimi cha kushirikiana naye, ni sawa. Kama hakutakuwa basi ya sitafanya.
Tumeona kwenye Instagram page ya kaka Paul Clement ameweza kufanikiwa kutoa movie ambayo inaenda kwa jina la The Great Man, itazinduliwa tarehe 16 wiki ijayo. Have you ever seen yourself doing acting? Have you ever seen yourself kufanya maigizo, kuigiza?
Hapana. Sijawahi kujaribu, sijawahi kujua kama ninaweza, lakini kwa Paul najua ni muda mrefu ana kipawa hicho na ni mtu ambaye tumekuwa pamoja kimziki, kimaisha. Kwa hiyo sikushangaa mimi binafsi kwa sababu najua hicho kitu alikuwa nacho kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni wakati tu umefika sahihi wa hicho kitu kumanifest. Kwa hiyo ni mmojawapo ya vipawa vyake alivyo navyo.
Itoke leo tuko hapa tunaadhimisha miaka 20 ya huduma ya mtumishi wa Mungu Ambwene Mwasongwe. Kwanza wewe mwenyewe moyoni mwako unajisikiaje kuwa hapa na unajisikiaje pia kwa huduma ambayo mtumishi wa Mungu amekuwa akifanya hivi sasa ambao ni miaka 20?
Najisikia vizuri, najisikia vizuri na mimi ni Ambwene, mimi ni kaka yangu, mimi ni mdogo wake ambaye sio tu mdogo wake kwa maana kihuduma, lakini ni mtu ambaye amenilea kwa sehemu kubwa katika maisha ya huduma na katika maisha binafsi. Kwa hiyo mimi kuwa hapa najisikia vizuri na ninafurahi kuwa sehemu ya kushangilia ushindi huu mkubwa wa miaka 20 ya kumtumikia Mungu pasipo kuchoka na pasipo kukoma. Yeah.
Waimbaji wengi wanazungumzia malezi ambao wamepata kutoka kwa Ambwene Mwasongwe. Ukipewa nafasi ya kumzungumzia Ambwene, una nini cha kuzungumza?
Na hiyo tulihitaji kipindi kingine kabisa. Yaani ni story ndefu sana kwa sababu mimi na Ambwene, mimi nimefahamiana na brother Ambwene mwaka 2003. So unaweza ukaelewa mimi nikiwa kijana mdogo kabisa. So kutoka 2003 mpaka leo sidhani kama ninaweza nikaeleza yote. Ni kaka, ni mlezi bora, ni mentor, ni mtu ambaye ana moyo wa Mungu. Yaani ni vitu vingi ambavyo siwezi kuanza kuvielezea hapa.
Ambwene ana nyimbo nyingi. Natamani kufahamu wewe kama Joel, ni wimbo gani wa Ambwene ambao umekubariki sana au ukiukumbuka kuna alama ambao labda umeshawahi kuweka kwenye maisha yako?
Zote tu, zote tu, zote, kwa sababu nilikuwa hapo na yeye tangu wakati ule wa Majaribu ni Mtaji ndo anairekodi kwa mara ya kwanza mwaka 2003. Kwa hiyo zote tu niseme nyimbo ambazo zimekuwa zikinibariki na yeah, siwezi kuchagua tu ni huu ni huu, actually ni zote.
Wasanii wengi pale ambapo wanakuwa wanatunga au kuandaa mashairi yao, wengine wanasema wanaota ndoto, wengine wanafunga wanaenda kanisani, wengine wanaenda mtoni, wengine wanaenda baharini, sehemu ambazo ziko tulivu ili kuweza kutunga mashairi yao. Kwa upande wako wewe ipoje?
Nyimbo zinakuja kwa nyakati tofauti, hazifanani. Kila ufunuo ni kama mhubiri wa Injili. Sisi tunachokifanya, haya ni mafunuo ambayo tunakuwa tuna Mungu anayafunua kwetu, ametupa hiyo nafasi na hiyo privilege ya kujifunua kwetu kwa namna hiyo. Kwa hiyo sauti, mziki, hicho ni kiwasilishi tu, lakini Mungu anaweza kusema wakati wowote tu. Kwa hiyo kama ni ufunuo na Mungu anajifunua kwako na Mungu anajaribu kueleza vitu fulani katika namna fulani, inaweza kuwa popote tu. Kwa haina formula, siwezi kusema inatokea sijui nikiwa wapi au nikiwa wapi. Anytime, popote, katika mazingira yoyote yale Mungu anaweza kusema. Kama una nafasi unaweza ukapata na melody, wakati mwingine inakuja ujumbe tu bila melody. Kwa hiyo popote tu.